Elimu askari wangu kwa mtu anayejiita jambazi, na mimi nitasimama na nyinyi askari kuhakikisha huyo jambazi amekomeshwa vizuri. Hatuwezi kutishwa na watu ambao wanapoteza mwelekeo wa amani katika nchi. Tumetoka kwenye mikoa ambayo walitutishia, lakini mwisho walinyosha mikono, kwa sababu hatuwezi kufuga watu wanaopoteza direction ya Mheshimiwa Rais. Rais wetu Samia Suluhu Hassan, ninyi ni washahidi, asingekuwa imara na shupavu nchi hii ingetetereka, lakini ameipokea nchi na amekwenda kwa spidi kubwa. Jukumu letu ni kumwombea na kuhakikisha maendeleo anayoyafanya yanakuwa ni maendeleo ya Watanzania na tunayasimamia vizuri. Jambo jingine, kwenye hiyo ofisi hiyo hiyo, ukienda kwenye uvuvi huko, huwa kuna pia maoperation fulani mazuri na kuna maoperation mengine ambayo yanalenga kuchukua fedha za wavuvi. Mimi nafahamu, mimi sio mvuvi, ila nafahamu kuna pahali fulani watu wangu hawa hawa wanasema wanakwenda kwenye operation alafu wananyang'anya injini za wavuvi, wanaanza kuziuza huko. Bado naagiza na hili kwamba mkajipange vizuri. Kama kuna askari mla rushwa, kama kuna kiongozi mla rushwa, kama kuna mtu yoyote aliye ndani ya ofisi yangu ni mla rushwa, akajipange vizuri kwamba aliyekuja atakuchoma na moto wa hapa duniani. Sana kila mara boda boda imekamatwa, imekamatwa. Mheshimiwa Rais amebadilisha jina la boda boda, amesema wanaitwa maafisa usafirishaji. Jambo jingine ni kuhusiana na usimamizi wa miradi yetu. Nimemwelekeza pia katibu tawala wetu wa mkoa kwamba kwenye miradi ambayo tunaletewa fedha na Mheshimiwa Rais inaweza ikaja milioni 800, milioni 700 au bilioni 1. Kumetokea na tabia ifuatayo wakati wa usimamizi wa miradi. Tabia ya kwanza, watumishi wangu pia wa umma kuna muda wanaanza kubishana na anapewa mradi wa kujenga na asipewe kwa sababu ya 10% ambazo zinakwenda kwenye mifuko yao. Wanaoumia ni Wanakagera na mji unaochakaa ni Wanakagera. Sisi tutatumikia leo, tutahamishwa, tutaondoka, tutatenguliwa na vitu vingine vya namna hiyo. Naomba Wanakagera tuungane kwa pamoja, kwa sababu Kagera hii lazima ijengwe na Wanakagera wenyewe. Hapa mkoani kwetu kuna utalii, lakini bado hatujautumia vizuri. Tukiutumia vizuri utalii huu, wageni watafika. Na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu, ameonyesha mfano wa kuonyesha filamu maalum ambayo itatangaza nchi yetu kwa mataifa mengine ili watalii waweze kujaa kwenye nchi yetu. Wapo watu tulikuwa tunaongea sana, rais anaigiza, rais anaigiza. Rais kwa sababu ndiye kiongozi wa taifa, lazima atafute njia za kulitangaza vizuri taifa letu. Ukiwa hapa Kagera huwezi kujua kama Tanzania haifahamiki kwenye mataifa mengine, lakini ukienda kwenye mataifa mengine unaambiwa unatoka wapi. Ukisema unatoka Tanzania, anasema hivi Tanzania iko sehemu gani? Kwa hiyo ni muhimu rais huyu kwa alichokifanya kutangaza nchi kwa mataifa wenzetu. Kikubwa, fursa hizi kifunguka, sisi tuwe mstari wa mbele kuhakikisha kwamba malengo na matakwa ya Rais Samia yanafikiwa katika mkoa wetu wa Kagera. Rais Samia hoye! Sambamba na hilo, nimepita pita mahali nimekuta bado kuna vizuizi vinavyoufungua zaidi mkoa. Na hili nawathibitishia, nitaanza kuzungumza vizuri sana pia na wenzangu na kumwomba zaidi Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa sababu katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi Pallangyo amesema hapa Kwamba Mheshimiwa Rais amekwisha onesha juhudi kubwa za kuhakikisha haya yatatimizwa katika mkoa wetu. Tunataka angalau tu unlock mkoa. Mkoa upo, lakini ukiangalia hata mzunguko wa fedha ni mdogo. Ni mdogo kwa sababu watu mnaweza mkakopeshwa mikopo, lakini mzunguko wa fedha hauwasapoti kurejesha mikopo. Na yote ni kwa sababu mkoa bado umefungwa fungwa. Tunataka angalau tuufungue zaidi kwa kushirikiana na nyie. Tukileta uwekezaji wa kutosha kuwekeza kwenye viwanda mbalimbali. Na Mheshimiwa Rais Samia amenituma pia kuhakikisha eneo la kujenga chuo kikuu cha Dar es Salaam tawi la hapa Bukoba linapatikana kwa haraka, lina chuo kinaanza kujengwa kwa haraka. Ameidhinisha bilioni 20 kama fedha za awali za kuanza kujenga chuo kikuu tawi la chuo kikuu cha Dar es Salaam. Tukiweka chuo hapa, nyinyi Wahaya, Wahangasa, Wasubi na Wanyambo na wale wote ambao mko hapa mtanufaika na watu watatoka nje wanakotoka.